Mnatuambia mtapata jukumu la kufukuza nani viongozi, si ndio?
Ndio.
Sasa leo sisi tumewafunga Yanga, tumemfunga Simba, mnasemaje? Aondoke nani?
Benchika. Yaani pale umesikia mwangu Sombadi.
Yeah.
Yaani kwa Simba sawa. Wana yani viongozi pale wanasumbua sana kama kina Mangungu si kina nani pale, wafanyaje waondoke.
Sasa babu, kwani anaocheza kiongozi au anaocheza mchezaji?
Awashida wenyewe wameliu sana bwana, yani wameboili, wamezee kama mzee Saidi yule. Umeona? Yaani watu kibao pale waondoke. Yaani pale yani si niseme nini Sombadi, yani sina yani mwenyewe nimechoka hoi.
Mimi nataka uongee kimpira, kwa sababu kufungwa, mfano tumeona tu hivi karibuni tu hapa timu ya Arsenal ilikuwa inaongoza, lakini baadaye inabutuliwa kama kawaida, na sasa hivi hali zofu Arsenal. Je, Arsenal nayo ni mbovu?
Sombadi ukinizungumzia masuala mbele mwenzetu asielewi.
Okay, turudi hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo ina maana kufungwa ndio timu mbovu au ni mchezo wa mpira?
Yeah. Kufungwa ni mchezo wa mpira. Lakini sasa kufungwa ni mchezo wa mpira, lakini sasa kwa Simba sasa hivi yani imechoka sana. Imechoka sana, ipo hoi taabani.
Imechoka wapi sasa?
Yani shida mbona zipo?
Shida iko wapi?
Yani sehemu kibao sana pale zipo.
Mojawapo
Huyo mwana Simba kweli huyo? Huyo mwana Simba, hebu njoo kwa Simba Sport. Njoo kwa Simba Sport huku. Unaangalia hao watu wazawa.
Yapo.
Sasa tutaki wazawa pale.
Wewe mwana Simba kabisa, wewe mwana Simba kabisa. Nisimame nikae chini, nimwagike.
vyovyote vile,
Nisimame nikae chini nimwagike.
Nataka niongee.
vyovyote vile.
Yaani wewe kabisa, wewe mwana Simba unaongea ongea kiwepesi wepesi.
Pisha kwanza hapo, pisha sogea hivyo kwanza, sogea.
Watu ushafungwa goli 7 mechi mbili, wewe unaongea kiwepesi wepesi.
Wewe utakuwa mwongeaji, sogea hivyo.
Haya ni hoji mimi Somba D. Somba D.
Okay, karibu karibu. Mimi nataka uniambie Simba imefungwa nje ndani.
Abi aliambiwa pale kataa.
Ya kwanza wamepigwa goli 5-1 na hii naye imefungwa goli 2-1, na kwa msimu huu na maana Simba haitokutana tena na Yanga wala Yanga haitokutana tena na Simba.
Ongeeni, mimi nitahitimisha.
Simba mlifeli wapi katika msimu huu?
Endelea.
Tukizungumzia ligi mzima tangu inavyoanza, mlianza vizuri, baadaye huku mbele mkaanza kuchechemea chechemea. Wapi mmefeli, hususan leo mlicheza na watani wenu?
Kwanza kwa majina anaitwa Ibra Kadabla, bodaboda Manzalami. Bwana, kuhusiana na swala la Simba na Yanga, mechi ya kwanza umetufunga 5-1, mechi ya pili umetufunga 2-1. Haya matokeo yote ukija kuyajumlisha au ukija kuyafanyia comparison, haya matokeo yote yanakuwa sio mazuri kwa upande wetu sisi, kwa sababu Yanga kama Yanga hana kikosi kizuri hivyo cha kutufunga sisi goli hizo zote, lakini kutokana na mazingira ya viongozi wetu wanavurugana, ndio maana tumefungwa hizi goli. Yaani hapa hatuwezi kuwalaumu wachezaji, hapa tunalaumu uongozi kama uongozi. Uongozi ukiongozwa na Mangungu. Unamjua Mangungu?
Namjua
Ehe, Muktadha Mangungu.
amefanyaje yeye Mangungu?
Yaani yeye kama kwanza yuko mbali sana na timu, cha kwanza. Cha pili yeye ana maamuzi anafanya yeye mwenyewe, baadhi ya matawi ya shirikiano. Yaani kiufupi hana ushirikiano na Simba Sport. Mangungu kama Mangungu.
Hilo unaliongea una ushahidi nalo au
99.99%.
ukiambiwa labda utoe ushahidi hapa, unaweza ukatoa ushahidi gani kwamba Mangungu hana ushirikiano na wachezaji au na timu yake?
Unaweza na ushirikiano, yani nakwambia wewe mara mwisho unaweza nikakuuliza wewe Mheshimiwa mtangazaji, mara mwisho kumsikia Mangungu kaenda kwa tawi lolote la wanachama wa Simba mwaka gani?
Sijasikia.
Hapo wewe huwezi ukanijibu hapo. Za ndani hizo nakupa. Mangungu tangu achaguliwe hajawahi kufanya kikao chochote na tawi la Simba lolote. Una lingine mheshimiwa?
Okay, kwa hiyo hilo ndiyo sababu iliyosababisha mpaka nyinyi mfanye mabaya, kwa sababu Mangungu hajaenda kwenye matawi.
Yaani yuko mbali, yani kifupi Mangungu na watu wake. Na sisi Mangungu na watu wake anaowajua. Yaani yeye wao ndo wanasababisha sisi. Yaani kama leo ndo ingekuwa Mangungu hapa mimi hapa. Mangungu angeniuliza vile, yani ningeulizana naye vizuri kiasi gani inakuwaje anafanya hivi. Lakini yeye ndo chanzo, na sisi kama Simba Sport hatumtaki, atuachie timu yetu.
Ngoja nikuulize swali.
Uliza nitakujibu.
Kwani Simba ilishawahi kuchukua hii ligi mara 4 mfululizo. Kipindi hicho Yanga wanaungaunga mwana, na sasa hivi Yanga kama wakibahatika kuchukua hii itakuwa mara 3 mfululizo.
Kwenye hapo nishakuelewa swali lako.
Ya.
Kwenye hiyo hiyo unaosema unga unga mwana, sijui changisha bakuli, sijui mwenye hela ndo anaendesha harambee, yani ajibu ndo anaonekana superstar. Yanga haijawahi kufungwa goli 5 na Simba.
Yanga
Haijawahi kufungwa goli 5 na Simba. Japo kuwa unga unga mwana. Yani
unataka kuniambia katika tangu ianze Yanga haijawahi kufungwa goli 5 na Simba?
imewahi kufungwa lakini sio kipindi hiki.
Tena 6 sio 5.
Sio, yani inafungwa lakini jinsi gani ya watu wanacheza vipi? Lakini uwezo ukafungwa mara mbili na Yanga. Wewe Yanga Afrika nakufungaje mara mbili?
Sasa je, tuzungumzie kisoka sasa. Unataka kuniambia wachezaji, benchi la ufundi lote lipo sawa kasoro Mangungu tu wewe unavyoona?
Yaani mtu Benchika kama Benchika, yule mwamba hana baya. Ukitaka kujua hana baya, wewe angalia mechi zake na sababu zake anazofanya. Pale kuna baadhi ya watu wanamwangusha kwa ufupi. Kuna baadhi ya kuzungumzia kama wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji kama msimu huu unaokuja watupishe kabisa, watupishe kabisa. Yaani umri wao umeenda. Mtu kama Shomari Kapombe panga pangua miaka 4 5 yuko namba 1 yeye. Shabalala anahitaji msaidizi. Saido ndo kabisa, yani Saido ndo kabisa kiufupi yule. Japokuwa ustazi mwenzangu lakini yule atufanyeje atupishe.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo maoni yako kwa ujumla
Maoni yangu tushafungwa, kama kufungwa tumefungwa, tumekubali matokeo. Uongozi umeona nini tatizo. Naamini mwenye Mo Dewji mwenyewe mtoa hela kaona. Na hisi hata kama akiwa yupo wapi Marekani si wapi anaona kinachoendelea nini. Kuna watu wanapiga hela. Naamini kwenye huu usajili unaokuja, na hisi mwenyewe atatoa hela zake, atasajili mwenyewe. Atakuwa atampa mtu hela yake yoyote.
wakati dahama kwako, katika swala zima la mpira kuna matokeo matatu.
Naam.
Matokeo haya kuna kufungwa, kushinda na kutoa sare. Kwa hiyo maana katika hayo matokeo wewe hutaki kuyasikia kabisa, kwa sababu leo mmefungwa,
Kufungwa unafungwa, lakini unafungwaje? Yaani tatizo ndio liko hapo.
lakini mmefungwa,
Kufungwa nimefungwa, lakini unafungwa fungwaje?
umelizika kwamba mmefungwa.
Sijaridhika kama nimefungwa kwa sababu ndio hivyo umeniotea.
Umekotea vipi wakati umefungwa babu?
Nasemaje? Kufungwa nimefungwa. Wewe naamini ungeangalia mpira leo ungejua mimi namaanisha nini.
Unaitwa nani?
Ibra kadabla boda boda mwanzo wa lami hapa.
Mpasie hapa. Yes, Mwamba.
Naitwa Amiri Jeshi.
Amiri Jeshi.
Ya.
Amiri Jeshi. Wewe ndo amiri jeshi mkuu. Ya, amiri jeshi.
Yaani unavyoniona hapa sasa hivi mimi niko na mwili wangu tangu zamani. Sema hii Simba tangu anza kuvurugana, mimi mwili wote unapungua.
Unakonda.
Yaani nakonda na mengi.
Okay.
Yaani sikuzoea Simba ile. Yaani Simba misimu minne sasa hivi mimi napata tabu tu kila siku. Nikiingia bandani kwenda hivi, mimi naenda kupata matatizo tu.
Okay, kwa kupitia Ase2 TV online, mimi nafikiri kama utazungumza kisoka, viongozi na wanachama na watu wengi watakuona na watakusikia.
Yaani kwa sisi wana Simba tunambeza sana Benchika, tunabeba Benchika mbovu ana CV ya kuifundisha Simba. Yaani Benchika ipo pale Simba, sawa sawa unaenda shamba afu jembe wewe una unachokifanya. Ukiangalia wachezaji wengi ni wabovu, hawafai kuchezea Simba. Leo hii ukimwangalia kama Saido
Ngoja kwanza, ngoja kwanza ndugu yangu, twende taratibu. Unamzungumzia Benchika au unazungumzia wachezaji?
Kwanza namzungumzia Benchika, kwanza wampishe. Benchika huwezi ukamzungumzia ukasema Benchika mbovu, hali ya kuwa wewe timu yako ndo mbovu, una wachezaji. Hilo swala kwanza wana Simba tulitoe. Benchika
Okay, sawa, subiri hapo hapo. Benchika kocha mzuri au sio mzuri?
Kocha mzuri ila wachezaji wake wabovu.
Aha, sasa hapo sasa tuendelee. Ehe, toa dukuduku lako.
Mimi dukuduku langu kama mwana Simba, dukuduku langu kubwa inachoniuma mimi. Kwa nini kila siku sasa tunafungwa wakati wale ya kuwa unafukuza wachezaji wazuri, unatuletea wachezaji wabovu? Wewe
Lakini kufungwa si ndio mambo ya mpira ndugu yangu?
kufungwa sema, yani kufungwa kupo sawa, lakini unaangalia unafungwa fungwa vipi? Haiwezekani leo hii akiumia Inonga badili ya Inonga hamna. Akiumia Chama basi wewe unakuwa mtu wa tabu kila siku. Mpira upo hivyo, ina maana anaokaa nje na anaocheza ndani ndio kwa formula zao ndio zinafanana, performance zao.
Kwa hiyo
Leo hii ukiangalia timu ya Yanga, yani ukimtoa Pacome lakini umjui kama Pacome ipo nje au ipo uwanjani. Leo hii sasa Simba kaumia tu, kaumia Inonga, Inonga kakaa nje. Na pengo la Inonga alipotoka nje na Sendo tukapigwa kitu pale pale. Kwa hiyo tuelewe hiyo, sisi wana Simba timu yetu ni mbovu. Yaani mchezaji mmoja akitoka mwingine badili yake hakuna. Kwa hiyo pale kuna wachezaji pale wa kufukuza, sio kumwangalia mtu usoni. Leo hii Shomari Kapombe anacheza kila msimu anacheza yetu. Shomari Kapombe kwanza atupishe. Shomari Kapombe ana CV kuchezea Simba kwa sasa hivi hali iliyofikia. Sio Kapombe tu. Hata Manula tena akachezee Mtibwa, sio kuchezea Simba. Hauwezi ukaweka kina Manula pale uwanjani, sisi tunapata tabu. So Manula tu.
Ukija ukimwangalia Kanuti pia mbovu. Ukija ukimwangalia sijui unachukua nani huko? Unachukua Saido, unachukua Yanga unamleta pale Simba. Leo hii unamwacha Okra, Okra sasa anatuweka tabuni. Wewe unamwacha Okra unachukua Saido. Saido ana kitu gani? Saido akiwa karibu na goli kutoa pasi hatoi. Wewe unategemea utapata wapi matokeo?
Alafu nimemsahau Omari.
Alafu kutoka na hapo unatoka na hapo unakuja unamsahau Benchika.
Kuna mchezaji anaitwa Omari Simba.
Benchika utasema vipi? Wewe ushafika eneo la goli, Benchika ndo akushike mkono akwambie funga. Huwezi ukafunga upata matokeo. Swala hilo linakuwa ni gumu. Unamfukuza Moses Phiri unamweka pa Omari Jobe. Unamwetaje Jobe? Jobe ukimpa mpira, chukua mpira basi weka kifuani, anatuniza kifua. Wewe mchezaji kama mchezaji gani? Unacheza kama mcheza mchangani. Hilo swala alipo. Yaani Jobe pale japokuwa leo kashinda goli, lakini lile goli unaangalia mazingira gani yamepatikanika.
Da, pole sana ndugu yangu.
Ndio hivyo, ndio kubwa. Mpira matokeo matatu, lakini ndio tunakubali, ndio ishapita kwa sababu unafunga goli tano kama umesimama. Oh, Benchika atoe hesabu, atoe hesabu akaanza na wachezaji wake mpaka mpira na hiyo. Utatoa hesabu, unamtoa nani, unamuingiza nani?
Unamweka nani?
Leo hii unakuja kaumia Inonga. Unantia ule kaze. Wakati ndo kaoza kabisa, namna mchezaji mle. Ukimpelekea mali kwenye pressure, basi anaingiza miguu na anapotaka yeye. Mipira hata kulingi hawezi jinsi ya kucheza kwake. Unamsukumiza mtu ndani ya box, unamchezea faulu, unatemegea nini?
Asante sana.
Utamlaumu refa. Refa pale ipo kazini anafanya kazi yake.
Asante sana. Asante sana. Msao unaitwa nani?
Naitwa Amili. Boda boda Mwanzo Lami.
Amiri. Asante sana. Mpe blaza hapo. Kaka, mambo?
Safi brother, mambo namna gani?
Poa bwana, mimi naitwa Somba D kutoka Ase2 TV Online. Leo bwana nilikuwepo katika pilika pilika la kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika swala zima la soka haswa hapa kwetu Tanzania. Mpira wa Simba na Yanga ulichungulia au uliuangalia kidogo?
Mpira brother niliuangalia, mpira nimeuona mwanzo mwisho, mpira hauridhishi hususani kwa sisi wana Simba. Sisi wana Simba miili yetu sio hivi kawaida wanavyotuona hivi. Tumekonda konda tu kulingana na matokeo yanayotokea endelevu, hayana faraja yetu sisi wana Simba, hayatufariji hata kiasi kidogo. Simba kama Simba tunaoijua sisi, hatujazoea Simba kufungwa mara mbili mfululizo. Awamu ya kwanza tuona Simba inafungwa mara mbili mfululizo, kiukweli haituhamasishi sisi wana Simba. Lakini sisi wana Simba hatumlaumu kocha. Kocha tunajua kocha ni kocha mzuri, kocha ana viwango, kocha na brand. Sisi tunalaumu wachezaji. Wana Simba kilio chetu kikubwa tunalia na bosi wetu Mo Dewji atutafutie wachezaji wenye viwango vya kucheza Simba. Simba tuna wachezaji lakini si wenye viwango vya kucheza Simba.
Okay, labda ukisema wachezaji wa Simba hawana viwango vya kucheza Simba, lakini Simba hiyo hiyo ndio imekufikisha wewe robo fainali katika klabu bingwa Afrika. Vipi naye unaizungumzia hapo na?
Hapo asilimia nyingi naangalia tunatumia tu formula ya yule kocha, anatumia uzoefu wake mkubwa wa kazi, ndio maana tumeweza kufika pale. Lakini kama ingekuwa kocha tofauti tofauti tu, hata watu wetu tusingefika. Lakini ilipokuwa na hivyo, kocha sasa anatumia formula yake, anatumia ukubwa wake, anatumia uwezo wake kama kocha, lakini bado sio hivyo, kuna utendaji wa kazi. Utendaji wa kazi bado umekuwa hafifu, japokuwa kocha anatumia uzoefu wake, lakini utendaji wa kazi umekuwa hafifu. Sababu nini? Sababu hatuna wachezaji wenye viwango, wachezaji wamezeeka, wachezaji wamechoka.
Okay, labda leo unapewa nafasi ya kuweza kusajili bila kumtaja mchezaji, nitajie tu bwana kwamba mimi leo kama napewa nafasi ya kusajili nitasajili wachezaji hawa hawa hawa, hao towasajili ndio utanitajia na namba zao, nitajua kabisa kwamba ni sehemu gani sehemu mbovu.
Kwa haraka haraka siwezi kuwa perform wao kwa sababu hata kocha anapotaja wachezaji anakuwa toki from nowhere, anakuwa kakaa, katazama, kaangalia ili kuweza kutegua nani na nani wa kuweza kucheza. Lakini kama nitaambiwa leo nimtoe nani na nani, wa kumtoa ni naye haraka haraka chap chap.
Kusajili.
Kusajili ni kitu cha ambao kinabidi umurike mbali ili kuweza kumleta mtu ambaye ataweza kuleta mabadiliko. Usije ukakurupuka ukamleta mtu afu ikarudia hali ile ile na kama vile tunamuaffect boss.
Okay, naomba utoe maoni mawili tu, labda kama una maoni kwa wanasimba na kwa Watanzania kwa ujumla.
Wana Simba, maoni yangu nawaambia kwamba wana Simba tuvumilie, hali ya mpira ndio imeshatokea, lakini haja wanafurahisha. Bosi wetu Mo ametoa ahadi kubwa kusema kwamba tilipu hii ya usajili tutasajili vitu vinavyofanana na Simba.
Kwa hiyo subira ya vuta heri.
Subira vuta ya saa, shaka wangu.
Okay, ulikuwa hujanitajia jina lako. Unaitwa Mr. nani?
Mimi naenda Mr. Ndevu Kavu.
Ndevu Kavu.
Sauti ya baba.
Pole sana Ndevu Kavu.
Shukrani.
Mpe mheshimiwa hapa, nimpe hongera yake kwanza hapo. Ya kaka, salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Hongera bwana.
Asante sana bwana, namshukuru Mungu.
Mambo vipi? Na kumbuka kama unaitwa Mr. Teacher, eh?
Mr.
Teacher.
Teacher.
Umeshinda lakini naona kama upo mnyonge sana. Kama hauna furaha vipi magoli hujalizika na maana na kiwango cha wachezaji wako?
Hapana, mimi kwa upande wangu nikiwaangalia ndugu zangu hapa wanavyoongea, na mimi hao ni jamaa zangu, tunashinda wote hapa, wanavyonung'unika, ina maana hata mimi pia nawaonea huruma, japo kwangu nina furaha kubwa sana.
Yeah. Okay. Yeah, okay, labda watani zako leo walifeli wapi, alafu wewe nao uliwaweza wapi? Sehemu gani ambao uliwashika na sehemu gani ambao wao walishindwa kukushika mpaka ikawa wameteleza ukawafunga goli 2-1?
Hapana, hawa jamaa sio kama wamefeli.
Yeah.
Watani zangu mimi najua kiwango chao jinsi kilivyo, na ndio maana wakionana na timu ndogo ndogo hizo wanafanya wanavyoweza, lakini sasa wamekutana na mziki mkubwa.
Ndio. Okay.
Wanajua sisi ni wa kimataifa, tunajua huyu anaingiza yule, si tufanye nini? Kwa sisi tulishawasomali toka mwanzo sana. Hii leo yenyewe washukuru Mungu tu tumewasamehe kwa sababu wakubwa wenzetu, kuwadhalilisha kila siku tunakuwa haipendezi.
Mara ya mwisho unakumbuka ilikuwa mwaka gani Simba kumfunga mfululizo? Yani inamaanisha nje ndani. Unakumbuka tangu uweze kufuatilia swala zima la soka?
Sikumbuki sana sana kwa sasa hivi haraka kwa haraka, lakini mimi nasema tu kwa sasa hivi Yanga imeshakuwa timu kubwa. Yanga sasa hivi inasajili wachezaji wakubwa wenye majina makubwa na wana talent kubwa ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ukija ovyo ovyo tu mtu kama ndo unataka kujifunza mpira Tanzania hii, hapa utakuwa unapotea. Kwa Yanga utapigwa kipigo kitakatifu sana, kwa sababu hata hivi nashukuru amenipa tafu kubwa sana ya mimi kuchukua ubingwa, kwa sababu mara ya kwanza nimempiga 5, leo 2, jumla 7, amenipa point 6. Kwa kweli namshukuru.
Okay. Unataka kuniambia tayari ushachukua ubingwa?
Hapa hakuna mpinzani, hata wenyewe ukiwauliza sasa hivi wanakuambia Yanga kashachukua ubingwa. Yaani sina mpinzani mwingine yote, labda yeye agombee nafasi ya tatu hii.
Kuna mechi 9 baba zimebaki. Una uhakika zote unaweza ukafunga hiyo?
Haina shida, haina shida, ubingwa nimeshachukua.
Haina shida. Okay, una maoni gani sasa kwa timu yako kwa ujumla sasa, ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho leo tayari ushampiga mtani tena umempiga nje ndani. Una maoni gani kwako wewe kwa timu yako?
Asante. Mimi maoni yangu, sisi Yanga kama Yanga sasa hivi haitakiwi kudharau mchezo. Kila timu itakayokaa mbele yetu sisi ni kipigo tu, hakuna kudharau mchezo wetu kwa sababu tushamfunga mtani. Leo mechi zingine zote tudharau, hapana. Ni kuwafunga kila atakayekaa mbele yetu, ili hata atakayekuja ajue kama hii timu ni kubwa na mpaka Afrika nzima, kwa sababu inajua kama Tanzania kuna timu ya Dar es Salaam Young Africans ndio inaitishia amani kwa Afrika hii.
Asante sana, nikutakia usiku mwema.
Asante sana, asante.
Good night. Karibu bwana, karibu.
Asante.
Wewe naona umepigwa.
Hamna, ndo mchezo.
Ndio mchezo. Okay, una yepi ya moyoni? Sogeza mic kidogo mdomoni hapo.
Haya moyoni ndugu yangu yapo mengi na kuyamaliza siwezi.
Ehe.
Ya moyoni.
Yeah.
Ila tu ndo hivyo nitafanyaje? Lakini kama niseme naanza kuongea hapa utachoka.
Ndio nataka mimi uongee. Nataka utoe dukuduku moyoni.
Bwana, kwenye madukuduku yangu ambayo mimi ninayo katika uongozi wangu wa Simba. Simba bwana, wazee ni wengi inavyoonekana na wapigaji. Zamani hawajapiga. Sasa hivi kuna hela zinatoka toka na wanataka kupiga. Na wakiendelea vile, sisi tutakufa wengi sababu tutapata shida hapo tunavyotuona. Hawa Yanga kila siku hawazi kunenepa. Kwa watu wengine hata kula yao hii haipata kila wananenepa kwa matokeo tu ya Yanga.
Kwa hiyo maana wewe unakonda.
Tunakonda baba, na ngai nilivyo sasa hivi. Sio kama labda sipati hela ya kula na kula hapa unavyoniona nakula.
Okay, mechi ya leo kwa ujumla unaizungumziaje?
Mechi ya leo sio naanza kuzungumzia wapi. Kiufupi watu wapongeze wenzetu watani. Tuwapongeze kwa walichokipata, maana kitu wanapata furaha kubwa kutupiga nje ndani. Haya, mimi tangu naanza kushangilia mpira kupigwa nje ndani ndio kwanza mwaka huu nimeanza kuona.
Kiufupi tangu uzaliwe.
Tangu nizaliwe nje ndani mwaka huu. Na sikupenda itokee swala.
Okay. Kuna kitu gani labda kimekuboa zaidi leo au umeona kwamba hakijaenda sawa zaidi?
So kwa leo tu. Huu maana kwa Simba sasa hivi ushakuwa muendelezo. So leo maana sisi tumekumbana sisi makombe matano, sio sita. Hata moja, tatu mambo hilo moja. La sio kwa jamii, ile sio kombe. Wewe fikiria ukubwa wa Simba makombe matano sio manne, wote tunatoka. Unabaki sehemu moja kweli? Ukubwa wa Simba.
Maoni yako?
Mwanangu, viongozi wajiangalie, waitathmini wapi wanapofeli na ikiwezekana timu waiache.
Timu waiache, wa escape, wafanye tu mambo mengine. La sivyo Simba timu kubwa bwana. Achana tu aibu ya bure. Simba sio Mtibwa, Mtibwa sasa hapo daraja huko. Simba na kama tendele vile vile. Daraja na poromoka. Kwa staili ile.
Unataka kuniambia hata nafasi ya tatu babu huwezi ukaipata.
Ikiwezekana kwa staili ile. Sawa tu Mungu afanye shani zake.
Usiku mwema.
Shani za Mwenyezi Mungu tu. Sawa naye pia. Ila Matola achana naye bwana, Matola achana naye kabisa bwana. Matola yule ndo mfuasi.